Karibuni tena katika video ya part 2 tunafanya ile sehemu ya la. Ni wakati gani ambapo hauruhusiwi kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya kuzaa kwa njia ya kisu kwa mimba ambayo iliyotangulia. Kwa hivyo kuna mambo kadha kadha ambayo yanasababisha iwe ni la. Namba moja, kama umefanyiwa operesheni ya kujifungua zaidi ya mara moja, basi hauruhusiwi kabisa kujifungua kwa njia ya kawaida katika mimba nyingine, kwa sababu hicho kizazi huwa kimekatwa zaidi ya mara moja na kinadhoofika na kinaweza pasuka, ambapo ukishikwa na uchungu tu wa mzazi na unaweza poteza maisha yako na maisha ya mtoto. Kwa hivyo tunasema kama umepasuliwa mara mbili na zaidi, usithubutu kungoja uchungu wa mtoto, unafaa kufanyiwa upasuaji kabla ya tarehe zako za kujifungua. Haya, namba 2. Kama kwa mfano ulifanyiwa operesheni ya kizazi ambayo labda ni ya kutoa zile tunaita fibroid, vile vidudu ambavyo vinamea katika kizazi, na labda inabidi uchimbwe kizazi katikati ili viziweze kutolewa, hizo operesheni huwa zinadhoofisha kizazi sana. Kwa hivyo kwa kawaida huwa hatukubali mtu ajifungue kwa njia ya kawaida akipata ujauzito. Namba 3, kama mtoto wa mimba inayofuatia baada ya kujifungua na upasuaji kwa mimba ya kwanza, kama ni mkubwa sana, basi hairuhusiwi, inakuwa ni hatari, na katika ile msukumano na mtoto ni mkubwa, katika ile kuteremka katika njia ya kizazi, inaweza ikaleta kupasuka kwa nyumba ya mtoto. Kwa hivyo kama mtoto ni mkubwa sana, na sitataja ni kilo ngapi, hiyo utazungumza na daktari wako kwa sababu inategemea nchi kwa nchi. Halafu namba 3, kama ulifanyiwa upasuaji ambao haukuwa wa kawaida katika kile kizazi chako, labda mtoto alikuwa amekaa vibaya na badala ya daktari kukata kile kizazi kwa njia ambayo ni ya kawaida, labda anaongeza ule mkato ili mtoto aweze kutoka, basi inadhoofisha kizazi, labda anaongeza kwa njia ya juu. Madaktari wataelewa hili. Daktari, unafaa kumuuliza daktari wako, je, nilipasuliwa tu kawaida katika kizazi ama ilikuwa na shida ikabidi mkato uongezwe? Basi kama ulifanyiwa mkato, hauruhusiwi kujifungua kwa njia ya kawaida. Haya, namba 4, kama ulikuwa umepasuka nyumba ya mtoto katika mimba iliyofuatia, labda ulikuwa uliumwa sana na ulikuwa na shida kadha wa kadha na nyumba ya mtoto ikija ikapasuka, basi hauna ruhusa kabisa kujifungua kwa njia ya kawaida. Alafu la mwisho ni kama hautaki, kama unaogopa, basi ni haki yako kuzalishwa kwa njia ya upasuaji. Kama unasema ndio nilizaa katika njia ya upasuaji katika mimba ya kwanza ama ya pili, tuseme mimba ya kwanza, sababu tunasema ni operation iwe ni mara moja peke yake. Na sasa sijisikii kama nataka kuchukua hiyo hatari ama risk, ama sitaki niumie alafu bado nirudi theater, basi tutasema basi ni haki yako, sababu kizazi ambacho kimekatwa ni sio kama kizazi ambacho hakijakatwa. Kwa hivyo tuweze tukakunyima alafu ikawa mambo mengine. Kwa hivyo ni haki yako kama mgonjwa, na ukishazungumza na daktari wako, kuchagua kujifungua kwa njia ya upasuaji baada ya upasuaji. Asante, na bado tutafanya part 3 ya hii video, na hiyo part 3 itakuwa ni mambo gani ambayo yanarahisisha kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya kujifungua na operation. Na part 4 itakuwa ni hatari gani za kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya upasuaji. Asante, subscribe and share.